Tusichukue maamuzi ya kubeba silaha tukapambana na vyombo vyetu vya usalama. Sisi tunapolala kuna watu hawalali, nchi iwe salama. Wewe unapolala ndani na mke wako, kuna mwingine anakesha ameshika silaha anakulinda wewe. Inawezekana usimuone hapa, wapo mipakani watu wanakesha wamejitolea maisha yao kulinda nchi hii. Lakini mlinzi wa nchi ni mimi na nyinyi pamoja na vyombo vyetu. Tukiweka utamaduni wa kuaminiana, kuheshimiana, kusaidiana na kuzungumza kwa lugha ya upole, hatuwezi tukawa na shida. Lakini shida iliyopo nyingine ni kwamba hatutoi ushirikiano kwa vyombo vyetu vya usalama vinapotaka taarifa. Habari za uhalifu, wapo wahalifu tunawajua, tunajua fulani ni mhalifu, lakini hakuna mtu anayetoa nini taarifa. Polisi watapita, watauliza, hakuna anayetoa taarifa. Kesho ataibiwa mtu, hakuna taarifa. Watu wanaficha taarifa. Kwa nini? Moja, wanalindana; pili, wanaogopa. Lakini jambo kubwa zaidi, tuna imani za kishirikina ambazo zipo katika maeneo yetu, na nyinyi mnajua hapa, au hamfahamu jamani? Eti hamjui wananchi?
Inajulikana.
Inajulikana, sio? Niwaombe sana, imani au ramli chonganishi tuziache. Hakuna mtu anapata utajiri kwa kuua mtoto. Hakuna utajiri utaupata kwa kutoa kafara wa binadamu mwenzio. Tulinde Lamadi yetu, tuilinde. Mimi mkinihitaji hata kila siku nije hapa nitakuja, niambieni. Na tarehe 20 na ngapi tuna mkutano hapa rasi? Tarehe 28. 28 nitakuja nizungumze na wananchi. Wakati huo tunaendelea na taratibu nyingine za kuhakikisha usalama unaimarika katika maeneo yetu. Lakini leo tumepata habari nyingine ya kusikitisha, watu wametoka wameenda kuvamia ofisi za uhamiaji tena leo. Sasa mtu kama huyo akikamatwa, jamani, anaonewa kweli? Sasa haya maandamano tumefanya, lakini maandamano yanageuka nini? Uhalifu. Vimeibiwa na vifaa jana, si mnafahamu? Tunafanyaje? Kesho yatatokea maandamano, watu wataingia hapo sokoni, watabeba hata vitu vya watu kwenye maduka. Lakini mimi naamini watu wa Lamadi hapa hawana ukorofi, ila kuna wageni wanaoingia Lamadi wanaoleta ukorofi hapa. Yaani mimi siamini mtu aliyezaliwa hapa, amekulia hapa, ameishi hapa, akafanya vitu visivyofaa. Mimi akili yangu hainiambii hivyo. Lakini kuna watu wanatoka huko walikotoka, leo atajifanya anavua samaki, atakaa miezi miwili mitatu, humjui ni nani, amekuja na ajenda ipi. Kesho anagongwa mtoto barabarani, wanashawishi watu twendeni, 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 twendeni. Kabla ya kubeba ajenda za watu, jitizame, jiulize, hili jambo lina faida kwa nchi? Lina faida kwa familia? Hili jambo litanisaidia? Huyu anayetushawishi ni nani? Tunamjua vizuri? Wengine wako radhi watoe uhai wa watu wapate madaraka, wako radhi. Wapo watu wako radhi wapate sifa kwa kuwa watu wengine kuumia, wapo na mnawajua wengine, kwamba ili mtu apate kujulikana kwenye jamii lazima afanye jambo fulani la ajabu ambalo watu watasema yule ni mwamba. Ndugu zangu, kwenye nchi hakuna mwamba. We una mke, una watoto, penda mkeo, penda mumeo, penda watoto wako, jifungieni wapi? Ndani, ishi kwa amani. Leo unatoka hapa unabeba tofali, unaenda kumpiga mtu. Unayempiga ni Mtanzania mwenzio, unayempiga ni baba wa mtu, unayempiga ni mama wa mtu, unayempiga ni ndugu yako. Sasa naomba sana, naomba, mimi binafsi nawapenda sana, na nilisema lazima nifike na lazima nizungumze bila kujali kuna ugumu gani. Kama nitazomewa potelea mbali, nitafika. Mathala nimepewa dhamana ya kusimamia wananchi wangu wapate haki zao, tutasimamia haki hiyo. Na swala la ndugu yangu hapa kiongozi, wametoka viongozi kutoka makao makuu ya jeshi la polisi, wale pale wawili wamekuja hapa, na hapa watakuja kuangalia nini kipo. Jeshi la polisi lipo, watafanya operesheni kuangalia nini kipo. Watu wakikamatwa msiwatetee, acheni jeshi lifanye nini? Kazi yake.
Msimzuie askari kufanya kazi. Mimi naweza nikawa mhalifu, wewe usijue. Wewe hujasomea intelijensia, mimi nina namna ya kumbana mtu, wewe huna. Mimi nina mafunzo, nimefundishwa chuoni namna ya kudili na kuwatambua wahalifu, nyinyi hamfanyi nini? Hamjui. Sasa amekamatwa mjomba wangu, aachiwe. Unamjua mjomba wako? Wanaolawiti watoto wetu si ndugu zetu? Mama upo ndani, umemleta kaka yako ndani, ametoka kijijini au ametoka mjini, unamwambia mtoto wako mdogo, wewe mtoto mdogo mwanangu, nenda ukalale na nani? Na mjomba wako huko chumbani. Hamu ya mjomba wake mnaijua alikotoka nayo huko. Amekuja na hamu gani unafahamu? Kesho anambaka mtoto wako, anamlawiti, mwisho wa siku mtoto anafanya nini? Anaharibika. Alafu ndugu anakwambia usimpeleke mahakamani, huyu ni ndugu, tutadhalilisha nini? Familia. Mtoto yule umemtendea haki? Hujamtendea haki. Akikua atakuwa shoga, hatakuwa na nguvu, hatazalisha. Umepoteza haki na matumaini ya huyo mtoto. Tusiwalinde watu, kwa sababu kama mtu hajatenda kosa ataachiliwa, kama ametenda kosa atashikiliwa. Sasa tusiwe na umoja ambao unaenda kudestroy amani. Leo ninawaambieni ndugu zangu, tumekusanyika hapa kwa sababu amani ipo. Hapa tulipokusanyika hapa, tumekusanyika hivi kwa sababu amani ipo. Tusivuruge hii amani ambayo tunayo ya miaka mingi, waasisi wameijenga, tumeirithi, basi na sisi tufe tuwaachie hawa watoto wadogo waendeleze nini? Amani yao. Kuna jambo serikali ipo, tuambieni. Ninawaomba sana na kwa heshima kubwa, ninawaomba kwa unyenyekevu mkubwa sana. Nawaombeni ndugu zangu, tusifike mahali tukatumia nguvu ya ziada kudhibitiana wakati sisi wote ni wanadamu. Yaani mimi wewe msela mfano nikute eti unashurutishwa, unapigwa, mimi napata raha gani? Siwezi kufurahi kwamba mbona anaonewa, bwana njoo, kuna shida gani 1 2 3. Sasa unakuta msela ameokota jiwe, amerusha, ametukana, amefanya nini? Akidhibitiwa inabidi ukae nini? Kimya, kwamba huyu mtu anavunja nini? Amani.